Wengi wana vipaji vya UDJ, vipaji vya kutangaza, wasisite wafike ofisini hapa Mbezi walete application zao. Lakini mbele ya hivyo pia kuna kipindi tulikuwa tunafanya presenter search, tukasimamaga kwa sababu tulitaka tuianzie ingie ndani ya Wasafi Festival. So wakati tunakuja kwenye Wasafi Festival pia tulikuwa tunafanya presenter search. Wakati natazama kipindi cha kwetu kinachoruka kwenye Wasafi TV, nikamwona kuna dada mmoja anaitwa dada nani yule? Anaitwa dada nani? Kuna dada mmoja nilimuona kwenye TV anasoma pale DSJ. Anaitwa Jane. Anaitwa Jane. Jane anasoma DSJ pale, mwanahabari, lakini bahati mbaya katika harakati za kimaisha alipataga ajali, kagongwa, mguu wake ukawa na tatizo. Kwa hiyo sasa hivi amekuwa ni mlemavu wa mguu, lakini still anasoma pale DSJ. Alafu wakati natazama kile kipindi nikaona kwamba dada yetu yuko katika awamu ya mwisho wa kumaliza, lakini kwa sababu wazazi wake na familia yake imetumia pesa nyingi kwenye kumtibia, kwenye kuhakikisha anafix mguu wake. Kwa hiyo ada yake ya muhula wa mwisho pale chuo DSJ, maskini Mungu hayuko nayo. Kwa dada yangu Jane, kama unanitazama, sisi kama Wasafi Media na kupitia Wasafi Festival pia kama WCB Wasafi, tumwambie tu kwamba tunamlipia ada yake ya muhula wake wa mwisho. Lakini ukiacha hivyo pia dada yangu Jane, una nafasi utapomaliza chuo chako njoo Wasafi Media, tutakupa kazi kama Mheshimiwa Rais anavyoagiza kwamba katika watu unaowapa nafasi ya kazi pia watu wenye ulemavu wanatakiwa wapate nafasi ya kazi. Anasoma DSJ na ni mtangazaji na naamini ni mtangazaji mzuri, na ndio maana mpaka akafika katika mwaka wa mwisho wa kumaliza. Sisi tutamlipia ada yake, lakini licha ya kumlipia tumwekea milango iko wazi, anapomaliza muda wote aje Wasafi Media, tutampa kazi kulingana na weledi wake walivyo, kama kwenye TV, kwenye radio, tutakuwa tuko naye. Dada Jeni kutoka DSJ. Dada Jeni nilimuona katika kipindi cha kwetu cha Wasafi TV. Naomba pia azungumze mawili matatu. Dada Jeni, mambo vipi? Mzima? Nafurahi kukuona. Karibu sana. Huku unasoma pale DSJ sio? Tuangalie huko. Unasoma pale DSJ mwaka wa mwisho. Mimi nilikuona kwenye kipindi cha kwetu, nilivyokuona nikatazama interview yako nikasema sasa sisi wasanii bila media tusingekuwa hapa. Nikamwambia tutafurahi sana kama ile ada yako ya kumalizia mwaka wa mwisho tukulipie sisi. Lakini pia sisi tumekupa nafasi wewe utapomaliza masomo yako njoo Wasafi. Njoo Wasafi Media kwa maridi yako, nataka utuambie tu nafasi gani unahisi una fit, tutakuajiri, tutakupa kazi. Labda zungumze mawili matatu.
Mambo zenu, habari za saizi. Sina mengi ya kuongea zaidi ya kutoa shukrani. Na nashukuru uongozi mzima, asanteni. Pia napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu naamini watu wenye hali kama yangu na ambao wapo kwenye media ni wengi zaidi. Kwa hiyo kama nimeweza kupata nafasi hii, mimi sina mengi ya kushukuru, namshukuru Mwenyezi Mungu na nashukuru sana Kaka Diamond kwa kuweza kunilipia ada mpaka nikamaliza elimu yangu, na kwa hili nimepitia kwenye kipindi kigumu mno, kwa sababu sio kitu kidogo mtu ukimwona barabarani anatembelea mguu wa bandia, ni hali ngumu mno. Namshukuru Mwenyezi Mungu nimeweza kupata ujasiri wa kusimama kitandani. Mimi na baadhi ya manesi wakiniona nasimama au wakiniona baadaye naongea watashangaa sana, kwa sababu hakuna mtu ambaye aliamini kama mimi siku moja nitakuja kusimama hivi, nitatembea, nitaendelea na mambo yangu yote. Kwa namshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kwa kunitoa katika hali ile ambayo aliamini kwamba sitokuja kutembea, sitokuja kufanya kazi zangu zingine mpaka hapa, na sina mengi ya kuongea zaidi ya shukrani. Nashukuru Mwenyezi Mungu, nashukuru Wasafi Media wote, namshukuru mamangu mzazi, familia yangu nzima, nashukuru sana. Nashukuru pia na wenzangu ambao tuko kwenye media.
Asante sana Jane. Haya, poa.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.